Langu ni Godwin Gondwe Amani, ni mhadhiri msaidizi wa Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye swala zima la mikataba au nafasi ya rais katika kusaini mikataba, hasa hasa tunapoona kwamba rais amefanya ziara na kwenye ziara hiyo kuna mikataba kadha wa kadha imesainiwa. Manake mkataba kwanza ni moja ya chanzo cha sheria za kimataifa, kwa sababu tunaposema sources of internationallaw, treaty au mikataba ni moja ya sheria, kwa sababu nchi mbili au zaidi au nchi pamoja na shirika la kimataifa au other actors, washirika wengine kwenye siasa za kimataifa, manake wanahusika katika kutengeneza hii mikataba. Manake pande mbili au zaidi kwenye mkataba zinafungwa na mkataba husika, na manake mnaposaini mkataba ule wana kitu kinaitwa pacta sunt servanda, principle of good faith, kwamba mshaweka mkataba, kwa hiyo kila nchi itatekeleza yale ambayo yameandikwa kwenye mkataba husika bila hata kusimamiwa. Sasa watu wanapoona kwamba rais ameenda makubaliano kadhaa yamefikiwa kwenye nchi, si kwamba pale ndo wamesaini. Zipo hatua ambazo zimefanyika kabla na hizi huwa nguvu anapewa balozi kwenye nchi husika na wataalamu wake, ni maeneo gani ambayo nchi inaweza kushirikiana na nchi ile au na organization ile ili kuweza kufikia makubaliano hayo ambayo yanakubaliwa. Kwa hiyo kwenye kusaini mkataba wanasema ni an endless process. Mnafikia makubaliano, kwanza mnajadiliana pande zote zile, technical teams zinakaa zinakubaliana, na mwisho wa siku mnapokuja kusign kuna kitu kinaitwa ratification. Ile process sasa ya kutoa yale makubaliano, kuyaleta nyumbani, kuyafanya kuwa sehemu sasa ya sheria au kuweza kuyahuisha kwa vyombo vyetu vya ndani ili yaweze kutekelezeka. Sasa makubaliano kama makubaliano yapo yale ya muda mfupi, yapo mikataba ya muda mrefu, na kuna kitu kinaitwa memorandum of understanding. Mnaweza mkakubaliana kwenye jambo fulani, terms fulani, kwamba okay, nchi A na nchi B zitashirikiana kwenye 1 2 3, au term hizi zitasubiri kwanza mpaka pale ambapo tutarudi nyumbani kujiridhisha, je, hichi kinachofanyika kiko sahihi au la, na kuto kuweka mkataba wote pembeni. Kwa hiyo mnaweza kukubaliana kwenye terms 20, 10 mkakubaliana nazo, mkasainishana, hizi 10 nyingine zikaendelea kujadiliwa taratibu mpaka pale ambapo zinaweza kufikia suluhu. Lakini kikubwa cha kuelewa pia, rais anapofanya ziara mfano ya kiserikali, kuna baadhi ya mambo wanakubaliana yeye na mwenzake wa nchi ile husika. Sasa baada ya kukubaliana, kuna kitu kinaitwa Joint Permanent Commission inaundwa kati ya state A na state B, ili kwenye yale ambayo wameyajadili. Sasa tufanye rais amekwenda nchini Kenya, wameongea na mwenzake na wamekubaliana labda watasaidiana kwenye swala la forodha, watasaidiana kwenye swala la elimu, watasaidiana kwenye swala labda la mipaka, ulinzi. Kwa hiyo wataalamu watayaandika chini. Baada ya hapo sasa upande wa Kenya watakaa na wataalamu wao kujadili yale mambo na kuangalia ni mambo gani wangeataka au marais wao wamewaelekeza vitu gani, na upande wa Tanzania watakaa kujadili hivyo. Alafu baadaye hizi timu sasa timu A na timu B zitakaa kujadili yale ambayo yameongelewa. Itakwenda hivyo kutoka kwenye level ya wataalamu, itaenda kwenye level ya makatibu wakuu, itaenda mpaka kwenye level ya mawaziri. Sasa ndo watatengeneza hiyo Joint Permanent Commission ambayo itajadili hayo ili kuona ni njia gani sahihi ambayo itaweza kuyafanya, na mwisho wa siku watayaweka mbele ya wakuu wa nchi na ndio wanasaini sasa kwamba haya, baada ya kujadiliana, haya ndio yamekuwa makubaliano kati ya state A na state B kwa kipindi cha muda fulani na kuweza kufanya implementation. Yaani haendi tu pale papa, labda tuchukulie ameenda nchi fulani alafu ukakuta kwamba kuna mikataba 50 inasainiwa. Inajadiliwa kwanza. Yaani ile mikataba lazima ijadiliwe kwanza na ndipo ziara iweze kuandaliwa kwamba kwenye ziara hii sasa kutakuwa kuna makubaliano haya. Ingawa kuna yale ambayo yanaweza yakatokea katikati ya ziara kwamba wakaona okay, kwenye ziara hii kuna kitu tuli overlook cha kitu fulani, hatuwezi kufikiria kusainishana au kukubaliana kwenye hili, hilo pia linawezekana. Kwa hiyo mikataba kama mikataba huwa haifanyiki wakati wa ziara, inafanyika kabla. Wanakubaliana, wanajadili, yani lazima mkubaliane kwenye terms fulani ili mnapoenda pale sasa ndio mnakubali. Lakini mnaweza mkafika kule Pakatokea swala la kwamba mme present labda hoja yenu, mngependa kupata msaada kwenye jambo fulani, na ile nchi ikaona inaweza kufanya hivyo, lakini yenyewe pia inataka something in return, kwa sababu hamwezi tu kuwa mnapewa msaada lakini wao hawana masharti yao. Kwa hiyo pale mnaweza pia kuwa na mkataba mwingine kwamba okay, kuna jambo fulani, lakini kuna mkataba huu unaletwa mezani, tunaweza kujadili, basi hiyo mnaweza mkasainishana hapo, kwa sababu limeweza kuibuka wakati wa ziara husika. Lakini mara nyingi mikataba hii mpaka inasainiwa, manake tayari timu za nchi A na nchi B zimekaa mwanzo, zimejadili, zimeona timu zipi za kufanya, na ndio mpaka wanafika pale sasa kwenye meza ya kusainishana, manake washajiridhisha kwamba terms ambazo ziko ndani ziko sahihi. Ipo kwa sababu kila uongozi unakuwa na vipaumbele vyake, hasa hasa kwenye kuangalia sera ya kimataifa ya nchi husika. Kwa hiyo nchi inaweza kuwa na sera yake ya A, B na C. Sera huwa inadumu muda mrefu, lakini serikali zinaweza zikabadilika kutokana na sera hii. Kwa hiyo approach zao zinakuwa ni tofauti kwenye implementation hii ya sera ya mambo ya nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuta serikali labda iliyopita ilikuwa ina kipaumbele kwenye masuala ya tuchukulie ujenzi, labda kwenye madini, kwenye kitu fulani, ilihitaji fedha, ikaingia kwenye mikataba fulani. Serikali itakayofuata inaweza kuona kwamba mikataba hii haikuwa sahihi, lakini kumbuka ni serikali ndio ilisaini mara ya kwanza. Kwa uvunjaji wa mkataba pia una impact zake, una consequences, una matokeo yake ya kufanya hivyo, kwa sababu huwa hasaini mtu, inasaini ofisi. Kwa hiyo kwa niaba ya labda ofisi ya rais inasaini pale, waziri alisaini pale, maanake hatuwezi kusema kwamba sasa aliyepita alikosea. Huwa wanasema kwamba wanashauri kwamba pande mbili zikae na kutafakari upya hizo terms ambazo wamezifikia hapo na kuangalia kama kuna adjustment ambayo inaweza ikafanyika ili upande mmoja uweze kuwa comfortable zaidi. Kwa hiyo bado hii pande nyingine inayo haki ya kukataa pia kuweza kutafakari upya hayo, kwa sababu zipo mahakama ambazo nchi kama nchi inaweza ikapelekwa mahakamani, hasa ICJ, International Court of Justice. Nchi inaweza kuburuzwa mahakamani kwamba hamkututendea haki kwenye jambo hili kwa sababu tulikubaliana na serikali iliyopita ilikuwa ni hivi, lakini serikali hii imeweza kukataa. Ndio maana tunasema use of common sense ni kitu cha msingi. Kwa hiyo serikali inavyoingia madarakani nyingine ikaona kwamba serikali iliyopita haikutenda haki katika kujadili mkataba fulani, wanaweza kuwaita tena kwenye meza mazungumzo na kuleta hiyo room ya ku renegotiate, kujadiliana upya ni kitu gani ambacho wanaona ni sahihi au sio sahihi. Lakini hii pati nyingine haifungwi, haikandamizwi au hailazimishwi kwamba sasa tunataka kitu hichi ili iweze kukubali. Ipo mikataba ya wazi na ipo mikataba ya siri. Kwa hiyo nchi kama nchi, mikataba yote hiyo inafanya kazi, kwa sababu labda tuchukulie kuna mikataba tunaita ya alliances, muunganiko labda wa kiusalama, kushare taarifa za kiintelijensia au masuala ya kijeshi kati ya nchi mbili tu. Hii inaweza kuwa ni mikataba ya siri, kwa sababu unaweza kukuta hizi nchi mbili wanaye common enemy, wana adui mmoja, wasingependa walichokubaliana kiwe kifahamike kwenye public. Kwa mfano, unaweza kukuta wewe kama taifa au kama nchi, kuna nchi ndogo pale inakuvimbia, inakuletea jeuri, inaweza kufanya chochote. Unaweza kusema tu naweza kwenda vitani kwenda kupambana nayo. Kumbe wana mkataba hawa watu wa siri na taifa lingine lenye nguvu kwamba just in case nitavamiwa, manake wewe ni lazima uje kunisaidia. Kwa hiyo kuna mikataba ya namna hiyo ambayo nchi inaingia. Nchi umoja kama NATO wao iko wazi, wao wameweka wazi kwamba ukimpiga mwananchi mmoja kwa mkataba wao ni kwamba umetangaza vita kwa nchi zote. Lakini ipo bilateral agreements, mataifa mawili yameingia kwenye mikataba ya aina hii kama ya NATO. Kwa hiyo wao hawezi kuyaweka wazi ili waweze kuwa na nafasi ya kufanya mambo yao kwa uwazi na kwa uhuru, wakijiaminisha kwamba wana backup, wana taifa lenye nguvu nyuma yake. Lakini mikataba mingine, tuchukulie masuala ya uchumi, ushuru wa forodha, hii ni public document ambazo mara nyingi wanapoenda kusaini pale, mtu akitaka kwenda kuijua anaenda kwenye wizara husika kutaka kujua kwamba nchi yangu imeingia makubaliano gani na nchi nyingine, sababu ni nchi inaingia kwa niaba ya wananchi wake. Na hapa pia tunaweza kuona nafasi ya mabalozi, kwa sababu hawa mabalozi ambao wanaziwakilisha nchi zao kwenye mataifa huko mengine, wao ndio watu wa awali kabisa katika kuandaa huo mkataba. Na kuna mabalozi ambao tunaita extraordinary plenipotentiary. Hawa wana nguvu kubwa zaidi ya kuweza hata kusaini kwa niaba ya nchi.
Kwa hiyo kuna ordinary ambassadors au ordinary diplomats na kuna extraordinary. Au extraordinary wana nguvu ya kunegotiate, wana nguvu ya kuweza kupitia hata kuishauri nchi yao ambayo imewatuma pale ni kitu gani cha kuweza kukifanya au cha kuinclude kwenye mkataba husika. Kwa hiyo inaenda katika maana hiyo. Kwenye diplomasia, rais yeye ndio mwanadiplomasia namba moja, na yeye huwa anawakilishwa mambo mengi na waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo kuna mikataba ile ambayo tunasema inafanyika kwenye state capacity, uwezo wa nchi husika. Kwa hiyo anapofanya state visit, mawaziri husika huwa wanasaini kwa niaba ya rais. Kwa hiyo rais anakuwepo pale, lakini utakuta labda huu ni mkataba wa masuala ya maji, waziri wa maji atasaini pale. Kwa kama kuna mkataba wa masuala ya ulinzi, waziri wa ulinzi au katibu mkuu wizara ya ulinzi atasaini pale kwa niaba ya serikali, kwa sababu kuna counterparties. Kwa marais watasimama nyuma ya wale wanaosaini, kwa sababu wapo pale mikataba iko labda mikataba 10 ya wizara 10 tofauti. Kwa wakuu wa nchi watasimama wakiwashuhudia mawaziri wao kwenye sekta husika, kwa sababu wao ndio wafuatiliaji. Mwisho wa siku akisha saini pale, watamwachia waziri wa maji ashirikiane na waziri wa maji wa ile nchi nyingine kufuatilia maelekezo ya wakuu wa nchi. Kwa hiyo rais yeye huwa hasaini mkataba, yeye anashuhudia utiwaji wa mkataba wa serikali yake, ambapo mawaziri husika au viongozi husika wapo kwenye hilo eneo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.